Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tumebahatika leo bwana kupata Osam na mamake Osam. Mambo vipi jamaa?
Safi.
Uko poa?
Kama kaa.
Mama Osam. Vipi bwana, leo naona hata tabasamu limo.
Nashukuru Mungu bwana.
Osam, kuna nini hapa mpaka ukasema leo utuite hapo? Umesema nataka uongee mbele ya mama. Kuna vitu gani tena? Bado mambo yako yale unaendelea nayo?
Hamna. Nimetaka kumuita mama, kuna jambo nataka nimwambie. Yaani nashukuru sana mama. Nashukuru sana nikaniepusha, nikanitoa katika moto, maana nilikuwa naenda kwenye moto. Kwa hiyo nashukuru sana mama.
Unamshukuru kwa lipi? Maanake sijaelewa elewa hapo. Ulikuwa unaenda kwenye moto kivipi? Kuna watu wanaangalia hapa hawajawahi hata kukuona.
Yaani ninachomshukuru si nilikuwa ndo napotea namfuata yule mama Khadija. Kumbe mama Khadija nini? Kumbe alikuwa na yeye ana nia mbaya na mimi.
Sasa hilo niligundua mwenyewe.
Baada ya mama yangu kuhangaika hangaika mwenyewe ndo tumekuja kujua.
Mama Osam, ilikoje hili jambo nalongea?
Ndio hivyo hivyo kama anavyosema mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe nashukuru mwanangu sasa hivi kwanza kabadilika. Kwanza nimemtoa kwenye moto mkubwa sana, nimemhangaikia. Yule mama Khadija sio mtu mzuri kabisa. Yaani alikuwa ananiharibia mtoto kabisa yani. Ila kwa sasa hivi nashukuru mwanangu, namwambia vitu ananielewa. Ehe, anatulia nyumbani, shule anaenda, masomo anafanya kama kawaida. Ndo kama hivyo yani.
Kulikuwa na ugumu gani hapa? Maanake tulikuwa tunaona Osam mpaka anatishia kujiua.
Alikuwa anataka paka kujiua. Alikuwa anamfanyia sio vitu vizuri kwa sababu alikuwa sio akili yake yule. Sio akili yake huyu, alikuwa kuna vitu ambavyo vipo anavyomfanyia. Hivi mtu paka ananitamkia kabisa, mama mimi nataka nijiue. Kwa ujili ya yule mama mtu mzima. Kwa alikuwa amfanyii vitu vizuri, kuna mambo machafu alikuwa anamfanyia ya ushirikina. Kwa hiyo mimi nimehangaika naye mwanangu, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi ananielewa, ananisikiliza, shule anaenda na mambo mengine ukimtuma sasa hivi akatai, lakini zamani ukimtuma hakubali kabisa.
Mnabishana.
Yaani tunafanya kubishana. Usema bwana mama sitaki niache mimi. Huyu anaondoka.
Na yeye ndo kidume kijiji.
Na yeye ndo mtoto wangu, lakini sasa hivi kila unachomwambia kwanza masaa 24 yuko nyumbani, ndio choshukuru.
Kulikuwa na ugumu gani mpaka kumrudisha kwenye mstari?
Ugumu ulikuwepo ndugu mtangazaji, kwa sababu nimehangaika kwenye mambo ya kishirikina. Nimemhangaikia Osam mpaka unavyomuona hivi sasa hivi hamtaki mama Khadija, na kanithibitishia kama hivyo unavyomsikia, mama mimi sitaki, nashukuru mama na kushukuru kwa ajili ya kumhangaikia. Lakini yule kuna vitu alivyokuwa ambavyo vipo anavyomfanyia huyu.
Ni nini ambacho mmempa Osam? Ya tuseme mlichomfanyia ili kurudi kupata akili timamu kama alivyokuwa nayo.
Tumeenda kwa mtaalamu, kagaiwa madawa, karudishwa akili yake vizuri, ndo kama hivyo unavyomuona. Lakini alikuwa kashamharibu mwanangu. Kwa sababu alikuwa asikii mtu yoyote. Wewe ukimwambia kama vile anakudharau, yaani anakuona wewe kama chizi au kama wewe huna akili vile. Wakati vitu unavyomwambia ni vya muhimu na vya maana, lakini alikuwa hanielewi kabisa.
Na mlifanya nini labda? Kwamba mmempa dawa, mmemchanja au mmemsomea kisomo au mmefanya nini?
Tumempa dawa za kunywa, za kuoga, za kujifusha, kajifusha huku anatiania mwenyewe. Ndio hivyo tunavyomuona sasa hivi kakaa sawa kama hivyo. Unaona? Lakini mama Khadija sio mtu mzuri yule dada. Na ndio maana alikuwa hataki kabisa mwanangu mimi. Yaani anasema hataki kabisa mwanangu. Yaani vitu vya kumwambia achane na mwanangu alikuwa hataki kabisa. Kwa kumbe kuna mambo yake ambayo alikuwa anayafanya. Na sisi bila kuhangaika huyu ndo alikuwa anafanyaje? Anapotea. Lakini ingekuwa bila kuhangaika ningekuwa nishampoteza mwanangu kama mara ya pili tena. Maana mara ya kwanza nimehangaika. Akaja ndo hiyo kaokoka, mtoto akawa anamng'ang'ania tena mama Khadija mpaka vile kama unavyoona. Anasema mimi nitajiua mama kama hutaki mimi niwe na mama Khadija. Kila unachomwambia anakupinga mzazi, hakusikilizi. Kwa yule kupo sio akili yake. Kwa yule mama vipo vitu ambavyo anamfanyia huyu mtoto. Unaona? Limadi amwangamize. Huyu mtoto mdogo kwa na mama kama yule bado anasoma mwanangu. Mwenyewe namtegemea asome, afanye maendeleo baadaye, awe na kazi yake, awe na watoto wake. Yaani anataka kuniharibia mwanangu wakati bado mdogo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Malengo yako ya maisha Osam yakoje?
Mimi nataka nifanye malengo nije baadaye, nakojua baadaye nitakuja kuwa Sasa hivi nipo kwa mama, baadaye nahitaji kuwa na kwangu. Na baadaye yani jina litabadilika, so Samu nitaitwa baba fulani. Kwa nina mpango wa hivyo, yani niepukane na mambo fulani.
Una picha yoyote ulipokuwa na Mama Khadija, labda na kumbukumbu zozote ambazo ulikuwa na Mama Khadija unaona kabisa hapa kweli nilikuwa napotea? Zipi hizo?
Kama Mama Khadija yani tunatoka tunaenda mabaa tunakunywa.
Yule mama.
Na yule mama.
Na hii mara ya pili uliokuwa unakuja mwenyewe unakazania mimi namtaka Mama Khadija, mama mimi najua usiponipa Mama Khadija. Hii ilikuwa ni nini? Kulikuwa na hali gani ilikuwa inakutokea?
Yaani nilikuwa najikuta tu yani muda wote ninamfikiria yeye. Tezo kalala hivi ndoto zake ni Mama Khadija, unamuota mwanzo mwisho. Maana unaota unatembea naye, unapiga naye story. Labda mmeenda sehemu, sasa kwa nini namuota sana?
Lakini ulikuwa unasema yeye ni mtu mwema na ameokoka. Kumbuka umetuambia karibu mara tatu mara nne hivi. Huyu Mama Khadija sasa ameshakuwa mtu mwema, ameokoka. Sasa hizi mimi nampenda kwa akili zangu, sio uchawi.
Ni kweli nilikuwa naongea.
Hii ilikuwaje yani kwako? Kwa nini ulikuwa unasema hivyo? Sio uchawi, ameokoka. Na kitu kiangalia kwa na yeye anasema nimeokoka.
Ndio hivyo, yani nilikuwa najikuta tu yani imani yangu imenijenga hivyo, kaokoka kaokoka. So mtu mbaya nini.
Na ulivyoamua kumkataa, ufikiri kwamba eti Mama Osam ameamua kumkataa Mama Khadija huyu, afikiri kwamba kuna vitu vingine labda anaweza kavifanya Mama Khadija?
Hawezi akafanya tena.
Na hii kuna hii ya kwamba alimpa chakula, alimpa sijui nyama, anampa pesa. Hivyo vitu labda mnajikingaje navyo sasa? Maana inawezekana kapewa tena.
Hivyo vitu yani tumejitahidi tulikoenda huko yani tumesema yani huyu sasa hivi hata wazo la kwenda kwa Mama Khadija hana, wala hatokanyaga kwa Mama Khadija vitu alivyofanyiwa. Unaona? Kwa hiyo yani yeye mwenyewe Mama Khadija hato wakaa kumfikiria Osama.
Osam, wewe mwenyewe unasemaje? Labda kwamba inatokea unapita unasema ile ni njia unapotoka shule unapita kwa Mama Khadija unaenda nyumbani. Ni njia moja hiyo hiyo. Akikuita tena labda bwana nikusalimie, nikupe sijui chakula, nifanye nini? Itakuwaje?
Haiwezi kuwa hivyo, labda niweke dawa njiani niikanyage. Niingie ndani kwake sijielewi, lakini haiwezi kuwa hivyo.
Kwa sababu tunakumbuka hapa katikati tulisema bwana alinipatia chakula nikala, nimeona ni mtu mwema. Ilikuwaje kuwaje hapa? Sio kwamba labda alikuwekea dawa au ni nini mpaka ukaona mwenyewe umekubali kweli mfuate.
Hamna, yani ile ilikuwa ninapita na yeye akaniita, ile kanishika, njoo njoo Samu nikwambie. Njoo kaa hapo. Kuna kitu nataka nikwambie. Kaingia ndani katoka na chakula. Kula bwana, nina maongezi na wewe. Chakula hichi chukua, nimechukua namsikiliza.
Ghafla tu anayekuja tena anakuambia anahitaji mahusiano na wewe na wewe ukamchomolea. Hii imekuwaje? Sijui, sijaelewa kabisa.
Ndio hivyo, yani maamuzi. Simtaki tena. Basi.
Sasa hivi nakwambia bado upo shule, upo chuo unajifunza vitu. Utajiajiri mwenyewe au unategemea ufight fight upate kwanza ajira sehemu?
Nipate ajira kwanza, afu baadaye nitakuja nitajiajiri.
Kujiajiri mwenyewe tatizo liko wapi? Yaani kwanza kujiajiri moja kwa moja bila kupitia kwenye ajira.
Hamna tatizo, lakini inabidi ninachokisomea nije nipate ajira afu baadaye nije nijiajiri.
Mama Osam, vipi mnamtengenezea misingi ipi Osam kuhakikisha kwamba baadaye anakuwa na maisha mazuri yeye vile vile familia yake, ikiwezekana kuwasaidia hata nyinyi wazazi?
Ndio hivyo, ndio maana tunamwambia akazane kusoma, aachane na mambo yote, kila kitu kusoma. Sisi wazazi wake tuko pamoja na yeye, tunapambana naye. Akae akijua bado tunapambana naye. Kwa hiyo vitu vingine vyote inabidi aachane navyo. Aangalie swala hili moja, kama mapenzi ni yapo. Mapenzi yameanza tangia mabibi kwa mababu mpaka leo bado yapo. Kwa hiyo ni mtu kuzingatia tu masuala yako unaofanywa na wazazi wako, uzingatie masomo, usikilize mzazi anasemaje. Unaona, mama hataki hiki, hiki anakitaka, nifanye hivi, nifanye hivi, ndio inavyokuwa, lakini sio kumpinga mzazi wako. Kama wewe ushaamua hivyo, umeona kama kitu hiki naachana nacho, kama hivyo tumehangaika, tumejitahidi mpaka sasa hivi ulikofikia, kwa hiyo inabidi uendelee na msimamo wako hivyo hivyo.
Mama Osam, kuna jambo lolote unamlaumu Osam kwa haya aliyoyatenda? Labda kuna muda unakaa unamlaumu mwanangu, kwa nini amekuwa hivi?
Fanya hivyo, unamlaumu kabisa.
Namlaumu kwa nini kafanya hivi, kwa nini katembea na alikuwa anatembea na mtu mzima kama yule.
Lakini kumbuka wewe ndio uliyemkaribisha yule mama nyumbani kwako.
Mimi kweli nilikuwa namkaribisha, lakini nilikuwa namkaribisha kama rafiki yangu, sasa niharibie mtoto wangu.
Wewe bila kumleta jirani Osam asingeonana naye.
Kweli ila asingeonana naye, lakini sema ndio hivyo, mimi nilikuwa namkaribisha aje pale nyumbani kama rafiki yangu. Najua kama alikuwa na malengo mabaya.
Naye akaja kamwaga sumu mle ndani.
Aka sasa mkwe wangu maana rafiki yangu. So hatari ah. Balaa tu.
Amewahi kukwambia kuna faida yoyote anaipata yeye kwa kuwa na wao vijana wadogo? Kwa sababu hao vijana wadogo kwa jumla tu sisi tunajua hawana pesa kusema labda wanamhonga au labda wanamtuza wanafanya nini. Na amewahi kukwambia labda kuna faida yoyote huwa anaipata kwa
Faida kama faida anayo mwenyewe, anawasifia watoto wadogo. Anawasifia. Kuna vitu vyake mwenyewe ambavyo anavyovipa, anavyokuwa na faida navyo. Mwenyewe anakuambia hatari. Mimi mwenyewe alikuwa ananisawishi masuala haya. Sema mimi nikawa sitaki, naambia mimi siwezi kufanya mambo kama hayo.
mama wa mjini au mama zetu wa mjini, yaani anakomaa kabisa, anaona kama ni kitu cha maana mpaka anakushirikisha na wewe.
Mpaka wewe anakuambia shoga yangu wewe hutaki, naambia hapana, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi mtu ninaojielewa.
Na alikuwa anakushawishi hivyo, alikuwa hajui kama wewe una mume?
Anajua kwani yeye ana mume yule. Anajua vizuri basi tu.
Anajua tu kwa sababu yeye mkorofi basi na kila mtu awe hivyo.
Sasa yeye mwenzetu mtu mjanja mjanja. Mume wake anajua kipo alichomfanya. Asemi afanye chochote. Ndio maana hivyo anajiamini. Kama mwenzangu mimi una lolote leo kwa kurupuka ufanye mambo kama hayo, unajitakia mema kweli? Yeye kwa hiyo anajiamini, anafanya vyovyote na mume wake yupo, anajua mume wake kamfanya nini.
Osam, kwa mara ya kwanza unamwona Mama Khadija kipindi hicho anakuja nyumbani rafiki yake na mama, ulikuwa uoni kama na umri wa mamako au kumzidi kabisa mpaka mama?
Nilikuwa namuona ana umri kama mama, kwa sababu si shoga yake mama.
Umewahi kuwa na mawazo ya kumtamani kama mwanaume kwamba namtamani huyu mwanamke, yani ile tu kikawaida?
Sikuwaga na hiyo kitu.
Kwa hata ilivyotokea sasa, ilitokeaje tokeaje kama wewe hujawahi kumtamani hata kidogo?
Na yani ule mama sijui hata nikueleze vipi. Mimi yani one time moja najikuta tu yani nimeshakuwa naye yani. Yani hadi mwenyewe nikikaa nikifikiria yani chanzo cha mimi kuwa na ule mama kilichonipelekea ninakuwa sipati majibu kabisa.
Ni kama alikufanyia mauchawi fulani manjegeka. Vipi sasa hivi ikitokea labda kuna mama mwingine anakuja na kufuatilia wewe kijana kwambia mimi sio mchawi lakini na mimi nahitaji kuwa na mahusiano na wewe.
Kitu kama hicho hakiwezi tena kutokea.
Kwa sababu hao watu wapo, achana na Mama Khadija ambaye tunasema ni mchawi, wapo watu ambao sio wachawi lakini wana hizo tabia.
Sijui lakini sio rahisi.
Maosa muone unaonaje? Anaweza katokea mtu bana. Mama siku hizi bana wana mambo yao lakini sio wachawi, lakini wao wanataka.
Na kweli unavyosema wamejaa kibao wenye tabia kama hizi. Ndio hivyo sasa, angalia sidanganyike tu. Sija katokea mama mwingine ndio kama unavyosema ndugu mtangazaji, uchawi ana, lakini ndio hivyo anamtaka kama hivyo mtoto mdogo amlee. Mimi kama kauli yangu ndo kama hiyo unavyosema. Ajitahidi tu na masomo, afight, afanye mambo yake mengine, basi atafute mwanamke baadaye hapo aoe, awe na familia yake, ndio kitu cha umuhimu. Au mama aachane nao.
Miaka ya nyuma watoto wa kike ndio walikuwa wanalindwa sana kwa sababu kwanza walikuwa wanasema kuna mpaka mafataki nini nini, watu wanaharibia maisha watoto wa kike. Unafikiri tumeshafika zama za watoto wa kiume nao waanze kulindwa kama wanavyolindwa watoto wa kike?
Ndio kunakoelekea, inabidi tufanye hivyo kwa sababu mtu ukishampa uhuru ndo kama hivyo, anajiamlia, anafanya vitu anavyotaka yeye. Wewe unasema ngoja mwanangu nimwachie kwa sababu mtoto wa kiume. Nimpe uhuru, nisimbane kwa sababu kama hivyo unavyosema watoto wa kike ndio wanatakiwa wabanwe. Wana wanasema labda anaweza kaleta mimba za utotoni. Lakini sasa kuna kuendea na watoto wa kiume inabidi kwa staili hizi zilizoingia inabidi naye umbane. Usimwachie. Lakini sasa ukishamwachia ndio hivyo. Enda kitambaa cheupe ataenda wapi? Ndio anakutana na mamama. Hatimake wa mama wengine ndio wanakuwa wachawi. Bora akukutane na yule mwema, lakini wengine ndio wachawi ndio wanafanyia vibaya. Kwa hiyo na watoto wa kiume naye tafikia kunakoelekea, inabidi wazazi tuseme na watoto wetu na tuwachunge tu kama wanavyochunga watoto wa kike.
Osam, tunapomalizia una maneno gani kwa mama? Maana imekuwa ni safari ya muda mrefu kweli mpaka tumefikia hapa, tunaona Osam na mama leo mnapatana.
Una maneno gani kwa mama?
Mimi namwambia tu mama kama namuahidi yani akitokuja tena kutokea kitendo kama hichi na yule Madija yani sitokuwa naye. Yani dili zake zote zilizokuwa nazipanga ni kwa sasa hivi zimefeli, yani zimefika mwisho. Na nitaendeleza masomo yangu, nitasoma, maana nimebakisha siku chache sana za kumaliza, za kuhitimu. Kwa hiyo nitasoma na mambo mengine yataenda kama kawaida.
Mama Osam, tunapomalizia labda kuna maneno gani unaweza ukamsii kijana wako na vijana wengine wa rika hili la Osam, manake tunajua ukishakuwa mama wewe ni mama wa dunia nzima.
Hivyo sawa, hujakosea. Na maneno ya mwisho kumwambia Osam mwanangu, kama nilivyokuambia, zingatia elimu ndio kila kitu. Achana na mambo ya zina, mambo ya hanasa. Unaona, kusoma ndio kila kitu kwa karne ya sasa hivi. Achana na wamama, achaneni na kuongwa, kwa sababu vijana sasa hivi wanapenda sana kuongwa. Ndio maana wengi sana malio. Yaani wanapenda sana. Kwa yani tafuta cha kwako. Unaona, ukishasoma ndio kila kitu. Ndio hayo ya kunawahusia vijana wote. Wazingatie hayo, ndio ya umuhimu. Kwa sababu kama starehe zipo. Mambo mengine yote yapo. Hivi bila hela utafanya starehe? Huwezi ukafanya, lakini soma, ukishakuwa na hela yako unafanya starehe zozote unazozitaka. Ukishakuwa na maisha yako, uko kwako hakupangii mtu. Unaendelea na maisha yako mengine.
Okay, ndivyo tunavyomalizana na hii familia ya Osam, Mama Osam. Mama Khadija aliingilia hapa kati, alikuwa ndo kidudu mtu mwenyewe, lakini katuharibia bwana, akaishia alikoishia. Kama tumeacha nito kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.